E bwana, mambo vipi? Karibu katika King Sports. Na leo katika King Sports nipo na Kings ambaye anaweza kuja kutuchambulia soka. E bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko fresh kabisa?
Niko poa bro.
E bwana, na maswali kama matatu hivi ambayo yanahusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara. Na swali langu la kwanza napenda kukuuliza ni safu gani ya ushambuliaji na timu gani ilikuwa na safu kali ya ushambuliaji na timu gani ilikuwa na safu bora baji na ipi ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa na viungo bora sana?
Tukianza katika timu ambayo ilikuwa na safu bora ya ushambuliaji, naweza nikasema ni Simba Sports Club.
Ndio. Eh.
Juu akisimama Ateba au Mukwala, pembeni akitokea Kibu Dennis na upande mwingine akitokea Elie Mpanzu, attacking midfielder akiwa Jean Charles Ahoua. Ukienda katika timu ambayo iko na defensing bora ni Young Africans. Jobu center back na Ibrahim Bacca, fullback ya kushoto ni Chadrack Isaka Boka, fullback ya kulia akicheza Bwana Shomari na mwenzake Israel Patrick Mwenda. Na kiungo bora pia naweza nikasema Young Africans, Mudathir Abbas na Khalid Aucho.
Sawa. Katika ligi yote ni mfumo gani ambao ulikuwa ni maarufu sana katika msimu huu wa NBC Premier League?
Mfumo ambao ulikuwa ni maarufu ni 4 1 2 3.
Na timu ipi ambayo ilifanikiwa katika kutumia huo mfumo?
Young Africans.
Kwa nini Yanga?
Tukiangalia huu mfumo hata katika dabi ulitumika na timu zote mbili, Simba na Yanga. Simba alitumia hivyo hivyo na Yanga akatumia hivyo hivyo. Yanga alianza na mabeki wawili Boka mabeki wanne, Boka upande wa kushoto, defender mbili ukizungumzia Baka na mwenzake Jobu, huko akicheza Israel Patrick Mwenda, defending midfielder ambao ni wawili, alianza Aucho na mwenzake Duke Abuya, Attacking midfielder akawa anacheza Mudathir, winga moja Pacome Zouzoua, namba 9 akasimama Prince Mpumelelo Dube na winga nyingine alicheza Max Nzengeli.
Duke Abuya.
Na Simba Sports Club alienda na mfumo huo huo tena, alia kama siwa
Nyuma alianza Kalabwa kama sikosei, alianza nani Shemaloni,
Shamu na Shemalon, fullback moja akazima Mohamed Hussein, moja Kapombe, defending midfielder moja aka anacheza nani, anaitwa nani,
moja Kapombe, alikuwa Fabrice pamoja na Kagoma,
Fabrice Luamba Ngoma na mwenzake ule Mtanzania Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma.
Attacking midfielder akawa anacheza Jean Charles Ahoua, winga moja Mpanzu, Mukwala katikati, huku akawa anatokea mchezaji wa kimataifa wa Uganda kama wa Zambia, jina lake limenitoka kidogo, unaweza kunikumbusha?
Ndio. Ndio, sasa twende kwenye swali ambalo wachambuzi wengi huwaga wanashindwa kulijibu kutokana huwaga wanabesi katika timu mbili tu, Simba na Yanga. Katika timu ambazo zimepanda daraja, ni mchezaji gani ambaye katika ligi ya NBC Premier League kwa uchache ambaye yeye alipanda na timu na ni mgeni katika ligi lakini alikuwa bora sana katika msimu huu?
Kwangu pia litakuwa gumu.
Bwana King ni huyo na ameshindwa pia kulielezea hili swali mpaka wakati mwingine. Goodbye.